Tutakuwa na uchaguzi wa amani mwaka ujao.
Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu.
Let us all be peaceable.
Hii uchaguzi, Reverend Father, ya mwaka huu inakuja itakuwa tamu sana.
Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto.
Nataka kupeleka sisi kwa mtu ambaye tumefanya impeachment.
Tutatoka mapema na nimetangaza.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo.
That I agree with him. They were being given 30,000 to impeach Gachagua.
Wacha niseme ukweli.
You guys were paid to impeach Riggy G.
I was offered.
How much?
10 million.
Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer.
They were given money.
How much?
There was a lot of it.
Were you given money?
Yes.
How much?
I refused. I did not even count.
But did they
I've never seen such much money.
Mimi ni mtu wa kuongea ukweli.
Naam.
Na kwa hivyo mimi sitaimbia serikali pambio.
Jesus.
Kwa sababu hata kipaimara hamna.
Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura.
Gachagua ni mwanamume ambaye hapendi upuzi.
Mwanaume kamili alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto kwa macho.
Gachagua akiwa na wewe, wajua Gachagua alikuwa DO na mtu yoyote ambaye amefanya kwa serikali kama DO is a no nonsense man.
Akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo?
Huwezi kumwambia Gachagua osha vyombo, atakuuliza unaniambia kama nani?
Nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term.
Ruto amemtoa Gachagua, amemuogopa kwa sababu Gachagua hakubaliani na ile upuzi ambayo inaendelea State House.
Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Yeah? Na ilibakia kidogo nichape kofi.
Ndio unaona amewekwa Kindiki. Kindiki ni mtu wa yesa.
Sisi watu ya Mlima Mashariki tunasema we don't care.
Huwezi kukubali hii jamii ya area hii iongee kwa lugha tofauti.
Walimtoa Gachagua kwa sababu Gachagua huwezi mwambia upuzi akubali.
Tumejua kura ni kupiga na kulinda.
Nimesema Ruto one term.
Kura ya Mlima Kenya tutapiga filimbi ya kwanza saa 9.
Sisi kama ODM tumejipanga.
Tutarudia saa 10 wale wamerudi kwa usingizi. Saa 11 kila mtu akuwe laini. Tupige kura mpaka saa 6 yote tumalize.
UDA wakipata president, nani anapata deputy? ODM watadai wapate deputy president.
The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate. Vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent watu wa son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son.
Irreducible demand is the position of deputy president of this country has to come from ODM.
We are not going to look for less.
Wale wakichukua nusu, ODM pia ni nusu.
Kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
Deputy president iwe ni mwana ODM.
ODM hoye.
Sisi Deputy President mwaka 2027 anatoka kutoka kwa chama cha ODM na Deputy President wetu sisi ni Hassan Ali. Mimi nauliza tena wana Mombasa, wangapi wanakubaliana mwaka 2027 huu unaokuja tunaanza na Deputy President kutoka ODM na ni Hassan Ali?
Wakichukua president, deputy ni ODM.
Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve.
Hii mateso serikali inatupatia haipatii Mkikuyu peke yake. Leo Kenya imefika, unakuta mtu kula kwake anaenda kula sima shilingi 20, alafu anasimama mahali ananunua makende ya mbuzi, sijui mkundu wa kuku.
27 Biblia ikae na mapasta, Kurani ikae na mashehe, sisi na hawa wakora kiwanjani.
Gachagua si mkabila. Mwaka wa 22 Ruto akisimama, Kulikuwa na Mkikuyu pasta anaitwa Kamau sijui Mwangi, alikuwa anasimama. Kama Gachagua angekuwa mkabila, angeambia Wakikuyu wake wote wampigie Mkikuyu mwenzao. Mbona alikwenda akachagua William Chirchir Arap Ruto?
Kenyans continue to appreciate the reason why we impeached Rigathi Gachagua.
Unajua Cherargei, usiwe mnafiki.
Of information.
Unajua vijana wanafiki ndio uzeeni wanakuwa wachawi.
Kwa sababu amesema hakuna amesema
Rashid, matatizo yangu na Cherargei ni kwamba hajui ni wapi anasimamia na ni wapi anaanzia. Mimi ni kama moshi ya sigara.
si wewe umesema hakuna mikutano. Hakuna mikutano tumekuwa tukifanya.
Hujui unaenda wapi? Hamna. Mimi ndio naongea, mimi ndio nimepewa nafasi.
Nataka nikwambie,
Ukiongea siongei.
just for point of information.
Hapana.
Amesema tangu atoke serikali hakuna mikutano.
Sitaki ushauri. Sitaki ushauri.
Tumekuwa tukifanya mikutano na Profesa.
Unajua kuku hawezi kumshauri mbata mambo ya kuogelea, Rashid. Kwa hivyo sitaki ushauri wa Cherargei. Anipe nafasi nimalize.
Wewe unaogeleaga kwanza?
Maliza.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Unajua huyu nikianza, tafadhali tulia Cherargei upate shindano yako.
Unaogelea ama unaoga?
One term, Kasongo must go. Hiyo tu.
Nataka kumua mbwa kwanza unampa jina chafu.
You cannot be serious.
Ni watu mafala sana.
You cannot be serious.
Hata mikutano yenyewe ya rais akija Kirinyaga, mimi sialikwi. Wacha hiyo, wanasema twende mahali mikutano.
Nani anapaswa kukualika?
Unaona?
Na ni kaunti yako.
Wewe si unajua rais ndo anakuja ama ni kaunti inakuja kwa rais? Wewe nawe ushiki mambo nyingi.
My friend.
Kwa hivyo Rashid, Rais, wewe nakwambia hiyo ni mkuki ya usiku, nitairudishia mahali na kunjia.
Unajua hapo I withdraw na apologize Bwana Rashid.
Don't worry.
Kwa hivyo nipe nafasi niongee.
One day I know you will ask for my help.
God forbid.
Hako na kichwa ngumu kama ile karai ya kupika chapati.
Pole sana kwa sababu siwezi elewa Kiswahili sana. Naona mwenzangu anakielewa.
Akili tunduizi, akili maizi itapatikana vipi kama ni kukubaliana na kila kitu ambayo inasemwa na Cherargei?
Lakini Kiswahili.
Ali Rashid, ukijifanya kuwa mfupa huwezi lalamika kwamba mbwa wanakugombania.
Rashid, na wakati tunakuja kipindi hiki ya maskani, ni vizuri pia uambie wageni wako wasitumie methali mingi.
Niliwaambia huyu seneta mnitafutie, huyu seneta mnitafutie. Zile stop overs zenye anaekea wenzake.
Ukiomba sabuni kwa jirani ambaye ako na kipara kama Cherargei, akupatie sabuni ambayo iko na unywele, hana una ruhusa kuuliza unywele umetoka wapi.
What are you trying to say?
Utakaa tu kikisia. Sisi tumepewa karantini na Amerika.
Baada ya kutumia sabuni ama kabla?
Tumepewa karantini na Amerika, wameleta vifaa, hatuna ruhusa kuuliza itakuwa inafanya kazi kivipi. Ndio maana sheria inasema kuwe na ushiriki wa umma ambao saa hii Senator Cherargei amesema haiwezekani.
Bila kuuliza.
We don't need to do public participation. We are not going to consult citizens. Even members of parliament here, when they fall sick, they rush to their doctor to make sure they get the best treatment. So this epidemic does not require any consultation.
Na niulize, tangu lini katika mbio za farasi kombe amekuwa mshauri? Kwa hivyo hakuna venye tunaweza chukua wosia wa magavana. Ni nani atakaa kwenye kamati? Kesho watakuja waseme hatutaki huyu, tunataka Mundigi. Hatutaki huyu, tunataka. Kama ni hivyo, kwa nini basi tuwe na seneti? Kwa hivyo Mstahiki Spika, ningesema ya kwamba mtu kama unataka kusamehewa, nenda kanisa na ufuate Biblia huko. Lakini ukija katika jumba la seneti utajibu maswali, utaudhika, lakini lazima utakuja kuwajibika, useme pesa za wananchi zimeenda wapi. Na niambie wenzangu waliotajwa ya kwamba wasijali kwa sababu ya kuzungumzwa. Sifa nzuri inakuanga ni ya marehemu peke yake. Kwa hivyo sisi tutasemwa kwa sababu kazi lazima tutaifanya. Wakati kamati ya uhasibu inafanya kazi, msiogope kusema, watasema. Na mimi ningekwambia mwenyekiti, mtu akija amekosea, fyeka. Cherargei, mtu akija ameiba pesa ya umma, fyekelea mbali.